Hii ni minibazi, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye minibazi. Minibazi, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako,
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada pili umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, tunaamini bidhaa zetu za ndani?
Je, Watanzania leo tuko kiuchumi chumi, kibiashara biashara. Je, tunaamini bidhaa zetu za ndani? Watanzania ni watu ambao wanazipenda bidhaa za ndani, kwa sababu saa ingine bibi mtu akinunua kitu anafungua ndani, made in USA, wanafurahia, au made in, yani tuna hiyo asili ya kwamba tunapenda vitu vya nje.
Tamani vitu vya wenzetu,
Kuna t-shirt moja niliziona zinatangazwa Facebook, mtu ameandika made in Tanzania t-shirt na anazimarket kwa ajili ya made in Tanzania. Kwa hiyo kidogo sasa hivi kuna mitazamo ambayo inajaribu kupenda cha nyumbani, lakini je, kwa ujumla tunapenda vitu vya nyumbani, nguo za nyumbani, viatu vya nyumbani, tunavienzi bidhaa za nyumbani?
vyakula vya nyumbani,
Tunapenda bidhaa zetu za nyumbani, ila bado wafanyabiashara wa nyumbani hawajawa na ule mwamko wa kisawasawa kama mataifa mengine.
Lakini swala unajua ambalo linatukumba sisi wa Tanzania, tuna bidhaa ambazo zina quality, tuna bidhaa ambazo ziko available, lakini wale wazalishaji bado wako chini kwenye swala la advertisement, ku advertise ile biashara zao.
Naam.
Unaona, eh? Mkenya anakuja anakubiti kwa ku advertise na package. Package yake Mkenya inaenda mpaka kwa yule mlaji wa shilingi 2 ambaye amekuja sasa hivi anaanza kufungua wafanyabiashara, ni mtu kama Bakhresa. Unaona, eh? Yaani anahakikisha kwamba anachukua mpaka shilingi 50 ya Tanzania kwa mlaji ya andazi.
ya andazi.
Sasa Wakenya hiyo walitutangulia mapema. Alafu kuna swala ambalo liko kwetu kwamba mazoea yanajenga tabia.
Naam.
Unaona, eh? Mazoea ambayo tulikulia nayo kwamba kitu cha nje ni kizuri zaidi ya hiyo imetokana na kwamba wale ambao walitutangulia hasa kwenye masuala ya products za viwandani, wao walitutangulia kwenda mbele kwenye uzalishaji wa viwanda, nani product za viwanda.
Imetoka wapi hiyo?
Sisi tukawa huko hatuna viwanda, kwa hiyo obvious tukawa tunafuata wapi kule.
Brother, wote hapo mtani, wote wamevaa shati za nje. Hii imeandikwa Triathlon Marekani.
Yeah.
Brother umevaa hapo sijui Triangle X sijui Marekani. Wewe umevaa sijui California State, sijui ona 2009. Sasa kwa nini amvai mashati ya nyumbani anashonwa vizuri?
Wewe unaonekana?
Kuna tatizo gani?
Tatizo kubwa kabisa kwa sisi wa Tanzania, viwanda hatuna.
Naam. Naam. Kwa bidhaa, wingi wa bidhaa wenyewe.
Ni viwanda na wawekezaji pia hatuna bado. Tukija moja kwa moja, asilimia kubwa viwanda vyetu vya Kilimanjaro hapa vingi havifanyi kazi. Hususan unakuta labda uamko mkubwa labda kama Dar es Salaam ndo kuna viwanda vingi vingi kidogo. Ukienda hata Mbeya kidogo viwanda unakuta hamna.
Unajua sisi wa Tanzania tumeshakuwa kama Wachina.
Naam.
Watanzania tumeshakuwa kama Wachina.
Kivipi?
Unakuta sasa hivi naweza kwenda dukani, nasema eti naomba, naenda nataka nichague kitambaa, sitaki ya Tanzania, nataka ile ya Uganda. Unakuta ile ya Uganda ina material kidogo ambayo kuzidi hii ya kwetu. Ya kwetu nitanunua nashona siku mbili imeshachanika.
Tanzania bidhaa ziko ghali sana, ndio maana hata wakazi wa Tanzania wengi wanapenda kuagiza mzigo nje. Hasa ukiangalia kama imagine kama chumvi,
Hamjali.
Natengeneza vitu mbovu.
watu wanachukua chumvi Kenya inakuja Tanzania, wanaacha chumvi ya Tanzania. Watu wanaenda kuchukua majani ya chai Kenya ambayo ni otosiza, ambayo hayalipiwi kabisa, yale ni otosiza, wanapitisha porini, wanaingiza Tanzania.
Wakati Iringa hapa tuna
Wanachoangalia Watanzania ni bidhaa ambayo iliyoko chini kwa pesa, bei.
bei tu.
Watanzania
Kwa sio watu wa quality unataka kusema.
alafu Tanzania kwa ujumla sisi
Mimi ni mtu wa quality bwana. Yaani mimi nataka nikinunua kitu kiwe kweli.
Huko mjini wewe na una uwezo.
Sasa wengi walioko vijijini wanapata, wanataka ile. Tanzania sisi tunataka kwa tunaweka vitu ambao bei iko juu. Ukiangalia maji ya Kilimanjaro, maji ya Kilimanjaro lita moja shilingi 1200. Akati petroli inatoka Uarabuni inauzwa shilingi 2000. Sasa ukiangalia huyo leo tu anauza maji shilingi 1200 lita moja. Ni ile ni package tu ndio ameifanyia hiyo mpaka ifike
Si ndio mnataka packaging imewekwa chupa nzuri, maji ya uhakika na nini.
Akati petroli inatoka Uarabuni inauzwa 2100.
Kwa hiyo wewe ununui cha nyumbani.
Yaani itaja kufikia hatua Tanzania hata maji tunaagiza nje ya kunywa.
Habari za leo?
Nzuri dada, karibu.
Asante.
Eh?
Hapa Kitu asilia nitapata.
Na chungwa kutoka Morogoro ile unaliona ile. Yaani tamu mpaka huko.
Ah, ndio maana naambiwa kila kitu Tanzania. Weka kilo 2.
Kilo 2 eh?
Weka kilo.
Haya.
Kaka, habari yako?
Huyu dada karibu.
Eti kuna matango hapa yanatokea Afrika Kusini?
Kuna matango haya yanatoka South Africa. Unaona tango ile eh?
Yapo? Ah, basi naomba.
Mangapi unataka?
Nataka mbili.
Mawili eh?
Eh.
Haya. Ngoja nikuweke kwenye mfuko.
Acha tu nitabeba hivi hivi.
Utabeba hivi.
Eh.
Haya.
Ako. Haya matango ya Afrika Kusini.
Haya matango ya Afrika Kusini.
Ah, niweke na haya na mimi manne.
Weke na haya.
Yanatoka kweli Afrika Kusini haya?
Yanatoka Afrika Kusini eh.
Na haya manini?
Hiyo watermelon kutoka Ufaransa.
Ha?
Kutoka Ufaransa.
Ufaransa, weka deli zima.
Niweke na hilo.
Alafu tia kwenye kiroba.
Yaani watu mnapenda sana vitu vya nje.
Kaka, wewe uko nchi gani? Haya mambo mbona ya kawaida hapa nchini kwetu.
Ukichukulia bidhaa kama sabuni za jamaa nyingi zinatoka Kenya, panga zinatoka Kenya.
Panga.
Sabuni zile zimeandikwa panga.
Sabuni
Ukichukulia mafuta ya chakula zinatoka Kenya.
futa
Ukichukulia nani kama chumvi zinatoka Kenya.
Kenya
Unaona? Kwa hiyo bidhaa nyingi sana ni nyingi sana zinazotoka Kenya kuliko zile ambazo zinaenda nani zinaenda Kenya.
Kule wanauza rahisi sana kuliko huku, au ubora unakuwa ubora zaidi kule.
rahisi na ubora
Za kule ziko rahisi pia. Ukichukulia hata mafuta taa yanatoka nchi za nje, lakini tunachukulia Kenya, lakini sasa yako rahisi kuliko Tanzania.
na ubora.
Unaona?
Okay.
Majani ya chai yanatoka huko. Kwa hiyo na Tanzania tujaribu, ningewahimiza Watanzania wajaribu kuweka vitu viwe na ubora, alafu bei pia wapunguze.
Mi naona ni kukosa uzalendo tu.
Great stuff.
Bidhaa za Tanzania ziko na ubora wa kutosha, na hata ukiangalia sasa hivi bidhaa nyingi sana za Tanzania zinaenda Kenya.
Yeah. Kama zipi, hebu watajie.
Dawa za sabuni, mafuta ya kujipaka, dawa za mswaki hizi,
Watajii. Mpaka mafuta ya kula.
nani, mafuta ya kula, mchele, sukari, vitu vingi sana vinaenda Kenya.
Alizeti. Yeah.
Ni kukosa uzalendo tu.
Jambo la msingi ni kusisitiza hayo kwamba tutengeneze vitu vinavyokubalika, vinavyolinda afya za watu, halafu jitahidi kuhakikisha kwamba gharama zinakuwa chini ili watu wa kawaida wengi waweze kumudu. Wakimudu wengi, hata mzalishaji atapata faida kwa sababu mali yake itauzwa. Hiyo ndio itakuwa.
Ila kwa kuongezea, kuna swala ambalo wenzetu wanatupiga nalo bao kama nilivyoongea mwanzo, swala la packaging. Sasa hivi kwa upande wa kwetu imekuwa kwamba mtu ambaye anakula kitu chenye ubora na chenye quality ni yule mwenye uwezo. Lakini sisi tunakuja tunatumia vitu ambavyo watu ambao wana uwezo wa chini wanatumia vitu ambavyo ni vya quality ya chini, kutokana na kwamba ile bei yule jamaa alivyotengeneza ile package ameweza kumwini hata yule ambaye ni wa chini. Sasa kutokana na ule uwezo wake wa pesa alionao, itamlazimu anunue kile kitu cha Kenya. Wanavyoongelea kwenye swala la bei kwamba vitu vya Kenya viko chini, vinaendana na package. Wewe unakuta huku mzalishaji wa mafuta ya nani ya alizeti ana package ya lita 5, lita 20, wakati Mkenya ana mpaka ya nusu lita.
Lakini chini hapo nusu kilo moja kuendelea.
Kwa hiyo yule ambaye mimi nakuta mimi ni bachelor nanunua kanusu lita kangu ambako kametoka Kenya na achana na lita 5, unasema nitakaa nayo ya nini? Kwa hiyo pia kati ya hao wazalishaji wajaribu kwenda pia na package kwa ajili ya kuwini customer ambao hawana uwezo wa kununua lita 20.
Yeah. Perfect. Tumefika mwisho wa mada ya pili. Tumesikia Tanzania walioko Holili katika mpaka wa Kenya na Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro, akitoa mitazamo yao. Naona kama wamefundisha digrii za biashara hawa, kwa sababu yani wote
Ndio nashangaa. Unajua kwa nini? Kwanza nimeamini kweli ukikaa karibu na mpaka unapata mambo mengi.
kichwa kinafunguka.
Kichwa kinafanya kazi kweli.
Yeah. Na wamesema mengi kwamba sio kwamba hatupendi tu bidhaa za nyumbani na tuzienzi, bali wakatoa vitu na mapendekezo ya kuweza kuboresha packaging, utoe product range nyingi, uweze kununua lita 5, lita 10, nusu lita na kadhalika.
Kuanzia yule wa chini, wale ya chini.
Exactly.
Hata dagaa unaweka shilingi 100, 200, 300.
Hiyo ndo to me hiyo nimelipenda sana.
Niliona
Ni trick ambayo nadhani tuitumie sana.
Mimi nimshukuru kwa sababu nimefanya biashara, kuna vitu ambavyo nilikuwa sijaweka package ya chini kwanza.
Ile korosho bado
Nafanya na mafuta pia.
na bado huna nusu kilo.
Na sina nusu kilo. Sasa kishanipa mwongozo, nimepata kidogo na mimi kitu.
Yeah. Alright. Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz kwa leo, tukiwa Holili mpakani wa Tanzania na Kenya katika mkoa wa Kilimanjaro. Kama navyosema kila siku, ndio dhumuni ya kipindi chenu, kuwapa fursa na sauti watu ambao hawajawahi kupata kipaza sauti, hawakutegemea, lakini tunaenda tunakata mbuga na kuwapa fursa ya kuongea. Kabla ya kuondoka, tumsikie The Lightness atupe Buzz Pop na tujue mada kesho, alafu turudi na kufunga kipindi.
Habari wa Tanzania, leo Minibuzz imetembelea wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, na mada yetu ya kesho inasema kwamba je, ni muhimu watu kuvaa helmet? Tupate maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Ni muhimu watu kuvaa helmet.
Kwa sababu ya usalama. Usalama wa dereva ni lazima uvae helmeti.
Bahati mbaya ukapata ajali ghafla, ukafika eneo la kichwa, lakini ukivaa helmet ukopo kichwa akiwezi kupata madhara yoyote.
Wanakataa kuvaa, wanasema sijui magonjwa mengi, sijui wengine na magonjwa ya mapunye kichwani,
Na upande wa wanawake wanakatizama nywele jinsi zilivyo. Unaona bana, anaona kwamba lile akichukua tayari akishavaa anajaribu kutimua zile nywele.
au kama anajijua mwenyewe abiria mwenyewe anajua mimi kazi zangu safari zangu za pikipiki, basi anunue helmet yake mwenyewe ashike mkononi.
Tumerudi Lights, tumemsikia amepata bus pop. Hiyo ndio mada ya kesho, usisahau kuungana nasi. Wanaotumia mitandao tuwakumbushe pia tuko kwenye social media kama Facebook, YouTube na Twitter. Utu add, utu follow na uangalie clips kwenye YouTube uweze kujua harakati hizi zinaendaje. Kwa niaba ya team pia tunashukuru sana Leopard Hotel kwa support wanaotupa wanapokuja mkoa wa Kilimanjaro, kwa kutupa makazi mazuri, chakula kizuri na hospitality ya hali ya juu sana. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Mimi toa hoja.